Rayvanny leo tarehe 1 ya mwezi wa pili ametoa albamu yake ambayo inaitwa Sound from Africa, albamu ambayo ina ngoma 23 humo ndani na ni ngoma nyingi sana kali ambazo nimezisikia of course humo ndani. Sasa kuna ngoma ambayo amemshirikisha JUX, ngoma inaitwa Lala. Hii ni ngoma ambayo wamefanya unyama pia humo, lakini naweza kusema ni ngoma ambayo Rayvanny na JUX wote wameelezea hali zao za sasa kimahusiano. Kwanza ikionyesha kwamba wanayafurahia sana mahusiano ambayo wako nayo sasa hivi, na mengine inawezekana yamekuwa kimya kimya. Mfano mzuri Rayvanny, kwa sababu kwa alichokiimba humu ndani, kwanza kamkataa kabisa girlfriend wake ambaye tunamfahamu ni FAHYMA, akimchana kwamba amemblock, siku hizi hawawasiliani na vitu vingine kama hivyo. Lakini kabla kusikiliza hiki ambacho amekifanya Rayvanny na JUX kwenye ngoma hii, ni kufahamisha, inawezekana pengine ilikupita hii. Ni siku kadhaa tu zimepita, FAHYMA aliweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Of course ilikuwa ni picha ya Rayvanny, alafu kwenye caption akaandika mume wangu na kumtag Rayvanny pale. So baada ya Rayvanny kuiona hii, muda mchache sana akaja kuweka comment pale, delete my freaking picture, kwa maana ya kwamba futa picha yangu haraka sana. So FAHYMA alichokifanya ni kweli akaishusha hiyo picha, na ulikuwa ukienda tena uwezo ukaiona kwenye akaunti yake ya Instagram. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Inakuwaje unamwandikia kitu kama hicho mpenzi wako, mtu ambaye mmezaa naye, tunafahamu mko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, mbali na kwamba mwaka jana waligombana kidogo, kuna mengi sana yalitokea na ikaonekana kwamba pengine wamerudiana na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa kupitia ngoma hii ya Lala, Rayvanny ni kama anathibitisha kuwa yeye na FAHYMA basi tena, yani hakuna chochote kile ambacho kinaendelea.
Laini, mtoto sop sop, tumbo la kuvalia crop top. FAHYMA wa nini? We don't talk talk. FAHYMA wa nini? FAHYMA wa nini? Sitaki shobonisha block block.
Sasa hiyo ni pati ya Rayvanny. JUX naye pia amesema ya kwake humu ndani. Kwanza mwanzoni kabisa kwenye ngoma hii anavyoanza, kuna mstari anasema, nawaza usingetokea ningeongea nini leo, bila ya penzi lako ningeenjoy nini leo, imekuwa bora alivyopotea ukatokea wewe leo, tena bila huruma yako ningetamba wapi leo. Sasa hii ni mistari ambayo JUX ameimba mwanzoni kabisa kwenye ngoma hii ya Rayvanny, lakini sikiliza kipande hiki ambapo na yeye anaamua kumchana VANESSA MDEE.
Ngozi laini, mtoto sop sop, tumbo la kuvalia crop top. VANESSA wa nini? We don't talk talk. Sitaki shovonisha block block. VANESSA wa nini? VANESSA wa nini?
Sasa unamsikia hapo JUX naye akisema kwamba sasa hivi amemblock VANESSA, hakuna mawasiliano tena na hataki SHOBO kabisa. Na ndio kile ambacho nimekisema mwanzoni kwamba kwenye ngoma hii ya Lala, Rayvanny na JUX wote wanajaribu kusifia vile ambavyo wako navyo sasa hivi, kwa maana ya watu ambao pengine wako nao sasa hivi, na kuponda wale watu ambao walikuwepo nao zamani. JUX kamchana VANESSA MDEE, alafu Rayvanny anamchana Fahyvanny ambaye of course tulikuwa hatufahamu kama wameachana ama hakuna mahusiano ambayo tulikuwa tunaelewa yapo tangu mwaka jana, mbali na ule ugomvi ambao ulikuwa umetokea. Hii ni kama imeamsha vitu vingine vipya kabisa ambavyo tulikuwa hatuvijui, especially kwa Rayvanny. Kwa JUX sio story mpya sana kwa sababu inafahamika, na ukizingatia kwamba Fai na Rayvanny wana mtoto, watu wengi walikuwa wanaona kama itakuwa ni ngumu sana wawili hao kuja kuachana siku moja, lakini kwa kile ambacho Rayvanny alicomment kwenye hiyo post ambayo nimekueleza na hiki ambacho amekuja kukiongea ama kukiimba humu kwenye albamu yake kwenye wimbo huu wa Lala ambao amemshirikisha JUX, hii inaonyesha kabisa kwamba yeye na FAHYMA ndo wameshindwana na ni basi tena. Lakini kwa upande wa JUX, leo ni tarehe 1 mwezi wa pili tumeanza. VANESSA aliweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram ikionyesha kwamba anafurahia sana mahusiano yake na Rotimi, akisema kwamba wao wanayasherehekea mahusiano kila siku. So maybe kutakuwa kuna mengi sana ya kuzungumza hapa baada ya JUX naye kuja kuweka wazi kwamba hana SHOBO sasa hivi, amesha block VANESSA na anaendelea na maisha yake.
Kama ulivyosema, ishu ya VANESSA na JUX tayari ilishazungumzwa sana tangu mwaka jana na iliongelewa, lakini sio ishu kubwa sana. Lakini ishu ya FAHYMA na Rayvanny, unajua wamekuwa wakipitia kwenye changamoto fulani, na hata mwaka jana pia ilisemekana kuna shida kati yao, lakini pia ilikuja kuanza shida wakati Rayvanny ameachia before kuachia ile ngoma ya Siri.
Kipindi kile msimu ule, umeona pia walizinguana, ni watu ambao walikuwa wakizinguana na kupatana. Kwa hiyo hiki ambacho amekiimba kwa humu ndani Rayvanny kitu kipya, kwa sababu mpaka kufikia hatua labda ya kublock na kumblock mpenzi wako ni kwamba kabisa pengine kuna ugomvi mkubwa ambao upo kati ya Rayvanny na Fahyma ambao pengine watu wengi walikuwa hawaujui, umeona. Lakini pia hiyo post ambayo aliifuta Rayvanny baada ya comment yake ambayo alimzingua Fahyma kwenye ile posti, ni issue ambayo kiukweli unapata picha kabisa kuna shida kati yao. Kwa hiyo labda tuseme wameamua kutumia tu sanaa ili pengine nyimbo iende, hakuna ukweli katika ambacho amekiimba, maana tumeshuhudia wasanii wengi wakiimba kuhusu mahusiano yao, wakiwataja wapenzi wao, wakiwasema vibaya, lakini kwenye uhalisia pengine hakuna kitu kama hicho. Lakini kwa JUX ni wazi kabisa, sababu tayari walishaachana na tunaelewa ambayo nyuma yametokea, so pengine ambacho amekiimba kina ukweli. Lakini pia kwa Rayvanny tunaona ya nyuma ambayo yametokea kati yake na Fahyma, so inawezekana pia kuna ukweli kwa ambacho amekiimba. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa kuna picha mpya ambayo inakuja kati ya watu hawa.
Sawa, kwanza unafahamu kabla ya Fahyma na Rayvanny kukosana kulikuwa kuna kama kaukimya fulani hapo katikati. Unajua zile, yani walikuwa wanaishi ni kama watu ambao hawako pamoja na nini. Ikaja kuonekana tena kwa Rayvanny alifanya interview akasema kwamba vitu vishaisha, wamerudiana na nini. Unaelewa? Of course hakusema moja kwa moja kama wamerudiana, lakini mtu ambaye alionekana kwamba yeye na huyu mpenzi wake hakuna shida sana. Na Fahyma amekuwa akiongea haya, unakumbuka tumekutana kwa Queen Darleen siku ile, alikuwa anapiga piga simu na nini, oh mume wangu ananitafuta na nini, anamuita Rayvanny mume wake. Kama haitoshi ashatambulishwa kwao, kwa maana Rayvanny alishamtambulisha Fahyma kitambo sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo bond ambayo ni ngumu sana wengi kuamini kuwa inaweza kuja kutokea siku wakaja kuachana na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiangalia mbali na kama unasema ni biashara, ila sidhani kama inaweza kuwa kwa namna hiyo. Kwanza kumuumbua mke wake Instagram akimchana kwamba afute picha yake. Imagine mpenzi wako ama mkeo anakuposti anakuambia mume wangu, alafu wewe pale kwenye comment unaenda kucomment kwamba futa picha yangu, alafu kwa namna fulani ambayo sio nzuri sana. So maybe Rayvanny yuko serious, anamaanisha hiki ambacho anakiongea, kwa maana ya kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yake na Fahyma. That's why sasa hivi yuko huru kabisa kumchana hata kwenye ngoma zake akisema kwamba Fahyma nimemblock, watu wasiliani na vitu vingine kama hivyo. Najua watu wengi walikuwa hawafahamu kutokana na kwamba issue ya Fahyma kuposti na kufuta hiyo picha ilikuwa ni ya muda mfupi sana. Yaani baada tu ya kuposti Rayvanny akaenda kuweka comment ikafutwa muda huo huo, na sio siku nyingi, ni kama siku kadhaa tu zimepita tangu tukio hilo litokee huku social media. Wewe unadhani nini kwa hiki ambacho kimetokea kati ya Fahyma na Rayvanny, mbali na kwamba unafikiria ni biashara hizo on and off, on and off, kwa maana ya kwamba kuachana na kurudiana, kuachana na kurudiana, unafikiri itakuja kutokea siku mambo yatakuja kusimama sawa na Rayvanny akaja pengine kufunga ndoa na Fahyma labda huko mbele, kwa sababu wametambulishana tu, ila sio kwamba walifunga ndoa?
Yote yanawezekana. Wanaweza wakaachana, lakini pia wanaweza wakakaa chini na kuamua yakaisha na kufunga ndoa, kwa sababu tunaelewa, unajua kwenye maisha haya ya mahusiano hasa ya wasanii kuna zipo hivyo, wanagombana wanapatana, wanagombana wanapatana, lakini kwa asilimia kubwa unaelewa kabisa wanapendana. Ukiangalia historia yao kati ya Fahyma na Rayvanny ni watu ambao wanaelewana sana. So mimi nafikiri katika hili pia inawezekana ikawa kuna shida ambayo ipo, hatuelewi ni shida gani. Umeona, inawezekana wakawa wapo katika wakati mgumu, hakuna maelewano, na pengine wakaamua kukaa chini na kuyamaliza. Lakini pia inawezekana ikawa imekuwa sasa ndo basi tena, umeona, kila mtu kaamua ishi maisha yake, kwa sababu wale ni wazazi, wana mtoto, na Fahyma pia ashakusema kwamba familia zinajuana. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa katika hatua nzuri pengine ya kuelekea katika masuala ya ndoa. Kwa hiyo mimi nafikiri yote yanawezekana, kwa sababu sio mara ya kwanza kugombana hawa, wanakosanaga, na sababu kubwa ni masuala ya wivu tu mapenzi. Umeona, unatokea kati ya wawili hawa. Unaelewa Rayvanny ni msanii na changamoto ni kubwa sana, hasa ukiwa na mume au mtu ambaye ni msanii, unapitia wakati mgumu kweli kweli. Kwa hiyo nahisi pengine shida yao inawezekana ni wivu tu wa kimapenzi. Naweza wakaamua kukaa chini wakayamaliza yakaenda. Tofauti ya Rayvanny na JUX ni kwamba JUX na V walishaachana tayari, wao hakuna shida, lakini Rayvanny na Fahyma bado Watu wanaelewa walikuwa katika mahusiano. Kwa hiyo ambacho amekizungumza Rayvanny katika nyimbo hii ni kitu kipya, kama kuna shida watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo mimi nafikiri wanaweza wakakaa chini wakamaliza na maisha yakawa tu kama kawaida.
Sawa, nataka tuone mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, unazungumziaje? Kwanza kwa wote wawili Rayvanny na JUX kuonyesha kwamba hawana SHOBO tena na hawa wapenzi wao ambao walikuwepo nao. JUX inafahamika na VANESSA sasa hivi anakula good time na Rotimi, tena sio tu good time, ashachumbiwa kabisa, amevishwa pete. Au vipi? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.